Bwana, tuko zetu Tabata Hotel hapa katika usiku ambao Big Bino Kayumba amekutanisha mashabiki wake, lakini pia wasanii wenzake, celebrities wenzake kwa pamoja kuweza ku celebrate, lakini pia atatuambia ni kitu gani ambacho leo ametuandalia, lakini kubwa zaidi amefuatana na Diva the Bawse. Habari ya wewe the Boss?
Poa.
You look good.
Thank you.
Pendeza.
Thanks.
Big Bino.
Yeah.
Nakwaje aji?
Poa poa.
Kuna jumba limepoa sana.
Ah, asante sana.
Sijajua kwa nini ni official usiku wa leo.
Ah, pia ni siku yenyewe ni official pia, unaionaje? Siku ni official, afu pia navyoona hamna sehemu nyingine yenye burudani zaidi ya hapa Tabata. Kwa hiyo lazima tuweke official. Soma dadangu apendeza kabisa.
Ambacho pia najiuliza, nafikiri pia hata ambao wanaangalia watakuwa wanajiuliza ni kwa nini umekuja na Diva the Bawse. Tuliona jana tu kwenye kipindi, leo tena mmekuja kwa pamoja. Lazima watakuwa wanajiuliza kuna nini?
Ah, nafikiri tumebondi tu eh.
Tumebondi.
Labda ongee Diva mwenyewe.
Bondi fulani Madam Diva.
Eh.
Bondi gani?
I'm hosting the party by the way, na host. Mimi ni official host wa hii launch ya leo. Yes.
Na uko very comfortable leo.
Very comfortable, very.
Vizuri kabisa.
Kabisa. I'm always comfortable. Kwa nini siwe comfortable? Niko comfortable.
Watu wa Instagram nao hapo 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 kuangalia angalia.
Hata mimi watu wa Instagram na wajali. I don't care about people on Instagram. Mimi siishi maisha yangu kwa Instagram kabisa.
Sawa sawa.
Napenda ambao wako positive, walio negative, shauri zao. I don't live for Instagram life. I'm just living my life. So niko comfortable. Nimekuja ku host the party and I'm very happy by the way.
Sawa sawa. Bana Kayumba, kwa taarifa ambazo tunazo leo, watu wanakuja kuangalia video yako mpya. Hatujui ni Tsunami au ni video gani?
Ah, itakuwa ni tsunami tu ndio kitu kututanisha hapa leo usiku wa leo. So watu wataenda kuisikia tsunami kwa mara ya kwanza, lakini pia wataenda pia kupata kuona video kwa mara ya kwanza, japokuwa itatoka leo, itatoka kesho. Kwa watu waliokuwa humu watapata bahati kuiona. Kwa hiyo wewe kama umekuja humu ndani, itakuwa ni bahati yako.
Sawa sawa.
Yeah.
Mara mwisho kutanisha wasanii nakumbuka alikuwa ni uzinduzi wako wa album. Ulifanya hivyo na walikuja wasanii wengi sana. Ambacho nimeshangaza kuona kwenye list ya ulioalika leo wengi ni content creator kuliko wasanii wenzako. Wasanii kama wachache sana. Sijajua ni kwa nini Kayumba.
Unajua sisi tunafanya biashara na huu muziki ni biashara pia, so lazima pia mwenyewe ujue kwamba unachofanya kitu ufanye kwa engo fulani. So ningeweka wasanii wengi sana, nafikiri nisingepata lengo langu nilikuwa nahitaji. Mimi nilikuwa nahitaji pia zaidi ndugu zangu wengine ambao content creator, watu wa media tofauti tofauti ambao wananisupport, walikuwa wananisupport, wanaendelea kunisupport hivyo. Lakini pia wasanii wenzangu baadhi nimewalika ambao wamepata nafasi wamekuja. Wengine pia ambao hawajapata nafasi pia waliniambia tumekosa nafasi, so tutakutana siku katika vitu vingine pia. Sio lazima sana hii, yeah. Lakini tukiandaa jambo kubwa zaidi nafikiri tutaona kama ile Fine Tape ilivyokuwa. Yeah.
Na nimejaribu kufuatilia katika Instagram yako pale, nikijaribu kusearch neno Ray na kutana Ray C tu, sioni ile Rayvanny. Sijui kidole cha nani kilihusika ku unfollow pale.
Niseme tu mimi sijamwanfollow Rayvanny. Yeah. Na siwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu ni mtu ambaye namrespect, mtu ambaye nafanya mziki nafanya mziki nipo naye tangia mkubwa na naye, tumestruggle pamoja. So namrespect sana brother zangu, najua yeye ndo ameniblock mimi, so labda mngemuuliza kwa nini kaniblock.
Kumbe ni yeye.
Sijamfollow, yeah.
Kwa hiyo mmeblokiana. Kisa nini? Atueleze. Kisa nini? Kwa nini mmeblokiana?
Isa nini na nakumbuka naibu waziri Mheshimiwa Nathaniel alikuita pia.
Eh.
Sijajua sasa kwa nini mimi sija block mtu, yeye ndo ameniblock.
Kwa nini? Kwa nini kakublock?
Sijui. Sijui labda Sahihi, lazima kuna kanamna.
Lazima kutakuwa na tatizo hapa, tunataka kujua kwa nini mmeblokiana.
Sijui, labda utamuuliza na
Mimi nitamuuliza, of course lazima, ndo kazi yangu, lakini wewe umemfanyaje hadi kakublock?
Sikumbuki kama kuna kibaya chochote nimemfanya.
Because Rayvanny doesn't really block a person just out of nowhere. Ulisema chochote kilichomkwaza labda?
No, labda kudai haki yangu. Hiyo ni haki yangu, nimedai tu kutokana na Pesa kweli ilitoka ikaenda katika ofisi yake na yeye alikuwepo na aliyopokea pesa pia ni mfanyakazi wake, unaelewa? Kwa mimi nilitoa tu for yani ili nilivyoumia, kwa sababu maumivu yoyote mtu anapokutana na maumivu lazima kuna chochote anaweza akakitoa. So kama
Ulimfuata labda private au
tushakutana mara kibao na mpaka ile mitandao ujue tumeweza kufanya mambo ya mitandao, tushafatana chini huko taratibu, wenyewe naelewa mwenyewe.
Ni shilingi ngapi kwani ile yenyewe?
Ilikuwa ina ndogo sana. Ilikuwa milioni 7 tu.
Kama shilingi ngapi? Sasa milioni 7 kweli unalalamika, rafiki yako Irene Uwoya, rafiki yake Irene Uwoya, mnakaribishana hadi jana kwenye interview kaniambia rafiki yake Irene Uwoya, ehe, kweli kweli kabisa uko na boss lady Irene Uwoya unadai milioni 7.
Mimi ni mtu wa kimaskini, inajulikana hivyo, na mziki wangu naufanya pia kiugumu, na pia na familia inanitegemea nyuma. So mimi milioni 7 kwangu ni kubwa sana madam. Ni kubwa sana, so inanikizi na
Alafu muulizeni mbona kaja peke yake yule girlfriend wake pipi nani?
Na hiyo ndo alikuwa anakuja huko.
Pipi Tido, si pipi, pipi Tida yuko wapi?
Bibi Tida yuko wapi tena?
anajisikia vibaya kidogo. Atakuja mtamuona.
Unatuangusha.
Anajisikia vibaya, anaumwa. Mtamuona.
Na nikirudi kwako Diva.
Lakini yupo ndani.
Nafikiri utamuona, atakuja. Kama atajisikia fresh mtamuona.
Yes.
Sawa. Nikirudi kwako Diva the Bawse, siku za nyuma hapo uliwasema sana watu wa Instagram. Sijui walikukwaza kwenye sekta ipi zaidi?
Sijawahi kuwasema watu wa Instagram mimi. Sijawahi.
Au kuna neno ulisema kwamba kipindi fulani ulikuwa ukizungumza jambo fulani kwa wanakuattack kwamba kwa nini unaingia kwenye dimbwi hilo na nini, sasa hivi umetoka bado wanakuattack tena.
Nimesema waniache tu, sijawasema, but sipendi kuingizwa kwenye vitu visivyonihusu right now. Mimi wanasema mimi ni mtu na mapenzi yangu, nishaacha zamani usela. Nina maisha mengine kwa miezi karibia 6. Yaani ninapoingizwa kwenye vitu visivyonihusu naona vipi tena? Nyinyi si ndio mlikuwa mnasema toka, nimetoka maneno. Sasa sababu hizo issues ziko kisheria sasa hivi sitaki kuongelea.
Sasa.
Ila watu wa Instagram, listen up you guys, nawashukuru sana. Wao ndo walinifungua akili. At the meantime tuko hapa kwa ajili ya party ya Kayumba. Kuna video tunaenda kuangalia. Kwa hiyo tuendeni ndani tukaone leo yamo. Au unaonaje?
Basi video njema, mkaenjoy.
Asante.
Dada dadangu jamani, hapendi kusema sema jamani.
Sipendi kusema sema, kusema sema sitaki.
Msimseme sema dada.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.